Damu inaita damu, na ndiposa watu wamekuwa na ajali na vifo, kwa sababu hii madhabahu ilifunguliwa. Siku ya leo ninatubu kila maagano yote waliweka na washirikina, waliweka na waganga, mimi ndiyo ninatubu. Mahali tuliteka advantage ya wajane, Baba, ninatubu. Mahali tuliteka advantage ya orphans na tukawanyang'anya mpaka shamba zao, Baba, mimi ndiyo ninatubu. Siku ya leo ninasimama katika pengo, maagano yote ya dini ambao sio ya wokovu wa ukweli, mimi ndio ninatubu katika jina la Yesu. Kila dhambi yote yenye ninajua na yenye sijui ilifunguliwa katika familia yetu, ninaomba unisamehe. Dhambi za ukahaba, naomba unisamehe. Dhambi za umwagikaji wa damu, tuliua katika familia, naomba unisamehe. Oh, endelea kujiombea sasa, endelea kujiombea sasa. Ukiendelea kujiombea, wewe kuna mambo unajua ya kwenyu yenye mimi sijui, anza kuyataja mbele za Bwana, anza kumwambia Bwana, siku ya leo nimesimama mbele zako, ninaungama dhambi na makosa. Anzia na dhambi zako, Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kwa dakika moja nisikize. Daktari akiwa mgonjwa hawezi saidia mtu mwingine mgonjwa. Kama daktari yako ICU hawezi saidia mgonjwa mwingine akiwa ICU. Ningeomba kanisa tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, kama kuna dhambi yeyote inaweza hesabu juu yangu, inaweza suiria, nisaidie watu wetu, ili shetani asipate nafasi ya kunisuiria, nisisaidie familia. Ninaungama mbele zako. Ukiwa kuna kitu chochote shetani anaweza niaccuse nayo, Biblia inasema wakati Joshua alisimama mbele zako akiwa na nguo chafu, shetani alimupinga. Kukiwa na uchafu wowote, unforgiveness, bitterness, anger, chochote unaweza ona ndani yangu ambacho kinaweza nisuiria nipate kibali siku ya leo, remove that garment, ondoa hiyo vazi ndani yangu, ili ninaposimama mbele zako niwe na mamlaka na niwe na uwezo. Jioni ya leo ninatangaza my righteousness is not based on myself, it's based on the blood of Jesus. Utakatifu wangu uko kwa damu ya Yesu. Na siku ya leo unaponitazama Bwana, unapoona damu, ninapata kibali mbele zako. Ibada yangu ikubalike mbele zako katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Have your seat for a while. Yeremia 1 mstari wa 10, naenda kipindi cha mwisho sasa cha kumalizia. Hii hatutachukua long time, ni dakika tu kidogo. Yeremia 1 mstari wa 10, nisomee kwa haraka. Yeremia 1 mstari wa 10.
Nasema, "See, I have this day set thee over the nation and over the kingdom, to root out and to pull down, to destroy and to throw down, to build and to plant."
God bless you. Usiwahi washa be seated, thank you. Usiwahi washa umebomoa ufalme ukose kuestablish ufalme mwingine. Haleluya. Haleluya. Leo tunaenda ku pull down every altar walijenga. Na tunapo pull down, si tushatubu. Kutubu kwanza ndio the cause of the problem. The next thing ambao sasa nataka kukuingiza, tunavuja kila madhabahu waliinua na tunajengea Mungu madhabahu mengine. Hebu sikia vile Yeremia anaambiwa this day. Nami nakwambia this day nimekufundisha leo. Leo hautoki hapa ukiwa mtu wa kawaida. Ninawatangaza leo, hamtoki hapa vile mliingia washirika wa kawaida. Mnaingia na kiwango, mnatoka na kiwango kingine, kiwango cha neema ingine.
Amen.
Yeremia anaambiwa now this day, nami nakutangazia this day, nimekufundisha na nimekufundisha ukweli na ukweli umekuweka huru.
Amen.
Siku ya leo tunaingia katika ulimwengu wa kiroho, tunaenda kuangusha kila madhabahu. Madhabahu yote waliinua ya ushawi, madhabahu yote waliinua ya ushirikina, madhabahu yote waliinua ya kumwaga damu. No wonder in the family unakuta kumwagwa damu imekuwa common kwa sababu kuna maagano ya damu kwa ile familia. Hizo madhabahu tunaenda kuzivuja siku ya leo na kutangaza hiyo madhabahu lazima ivunjike. Madhabahu yenye walikubaliana na wakafanya mambo ya oath. Kama kwa Kikuyu kuna hii inaitwa miuma. Mambo ambayo walifanya sio mazuri. Siku ya leo tunaenda kutangaza hiyo madhabahu yote tunaifunja. Madhabahu yenye hata walikuwa wanakunywa pombe na wanamwaga ingine chini ati wanakunywa na mapepo. Tunaendea chochote waliweka maagano na mapepo na washirikina. Tukitangaza hiyo madhabahu yote tunafunja.
Sikia vile Yeremia anaambiwa, this day I have set you above. I want to declare in the name of Jesus through the authority that has been given to me. Natangaza siku ya leo, wewe umeinuliwa above in that family.
Amen.
Haujanipata? Ili ukiongea unaongea na authority. Jeremia anaambiwa, this day I have set you above. Huwezi enda kupigana na vitu ziko level yako. Lazima uwe juu yao ili washinde. Na leo ninakupeleka above. Tunapoenda kuangusha hizo falme, I set you on higher. Bwana Yesu apewe sifa. Why am I setting you on higher? So that you may pull down na ufuje na uharibu na ujenge na ung'oe na upande. Rudia hiyo maandiko tena. Sikiza hiyo maandiko tena.
See, I have set this day, set thee over the nation and over the kingdom, to root out, to pull down, to destroy, to throw down, to build and to plant.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiza hapa. Anaambiwa ya kwamba siku ya leo nimekuset on higher. Ili utakuwa na uwezo wa kung'oa. Naashiria uwezo wa kung'oa juu yako.
Amen.
Na ninaashiria uwezo wa kupanda juu yako.
Amen.
Ukisema imee itamea.
Amen.
Ukisema ikauke itakauka.
Amen.
Siku ya leo I set you on higher.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise be to the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In the book of Exodus 24, at 20, verse number 24, kuna kabla tufike hapo kwa Exodus 20, kabla tufike hapo kwa Exodus 20, tunaenda kushika huu mshanga. Sasa tumalize hiyo kipindi cha kung'oa, niwaingishe katika kipindi kingine. Leo nilisema niletewe mshanga. I'm very serious with what I'm doing. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo nilisema niletewe mshanga hapa. Kama ni mtu mmoja nipatie kiti moja hapa. I'm very serious with what I'm doing. Leo tunaenda kushika mshanga na mkono. Haleluya. Na tukishika mshanga na mkono, tunaenda kubomoa chochote kilipandwa kwa mshanga. Tunaenda kuongelesha mishanga ya kwetu. Haleluya. Mahali washawi na waganga walishika mshanga na wakasema hautawahi endelea. Hebu rudi katika kitabu cha Yeremia 22:30 peke yake, ama uanzie 29. Naomba unisikize kile nataka tuombee. Anzia 29. Yeremia 22:29 na 30. Unisikize vizuri sana. Sikiza hiyo neno.
Nasema, O earth, O earth, hear the word of the Lord. Thus says the Lord.
We mshanga, we mshanga. Hivyo ndivyo utaongea. Ukishika na mshanga na mkono utaiambia wewe mshanga, sikiza neno la nani?
La Bwana.
La Bwana. Lakini leo tunaenda kukanusha chochote kiliandikwa kinyume nasi. Kwa hivyo tutaomba contrary na kile kimeandikwa hapa. Sawa? Maana kuna waganga pengine walishika mshanga wakasema hiyo maneno. Hebu soma hiyo maneno. Iko hapo chini.
Thus says the Lord, write this man childless, a man that shall not prosper in his days. For no man of his seed shall prosper, sitting upon the throne of David and ruling any more in Judah.
God bless you. Siku ya leo tunaenda kutangaza kukiwa kuna maneno. Hebu sikiza hapa, be seated. Biblia inasema ya kwamba record this man childless. So mshaga una uwezo wa kurecord. Wangapi wanakumbuka ile siku tulikuwa tuna ile ka tape tulikuwa tuna record? I remember nikiwa mtoto mdogo nilikuwa funny. Hallelujah. So nikienda kwa my uncle ananiwekea ka recorder, ananiambia niipe. Baadaye sasa I was stammering. Ushaiona wale watu wana stammer nikiwa mdogo. So ile sauti yangu ilikuwa inapendeza watu wengi. So mayani kwa agenda nikope, sasa anarudi kupiga ile recorder. Okay, sasa my point is mshanga una uwezo wa kurekodi. So tutaombea mshanga tuwambie whatever was recorded to you against me, against my children, against my family, right now nataka urekodi ingine mpya. I am blessed.
Amen.
Mahali walisema sitaendelea, nitaendelea. Mahali walisema sita prosper, nita prosper. Mahali walisema watoto wangu hawataendelea, wataendelea. Kama vile waliushika wakiongea. Siku ya leo ukishika huu mshanga, nasema uunganike na mshanga wa kwenyu katika kiroho.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na siku ya leo mahali walikufuata na maneno walinena kwa mshanga, siku ya leo tunaenda back to the origin.
Amen.
Wakati Bwana, sikiza hapa, wakati Bwana alitaka vitu sipatikane, aliongelesha mshanga, toa, toa miti, mshanga ukatoa. After kumaliza kubomoa, tunaenda kwa bia mshanga, toa magari yangu, toa biashara yangu, toa ndoa yangu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Halo, wewe ndio unajua kile unataka. Tukishabomoa kile walinena, sisi tunaenda kuashiria maneno mapya kwa mshanga. Mshanga kutoka siku ya leo tutamalizia hivi, utakuwa unanisaidia. Simesikia mshanga ndio ilisaidia mwanamke mwenye alikuwa mwagwe afuatwe na maji. Mshanga ndio ulifungua nini? Sababu ya mdomo mwenye Mungu ameweka kwa mshanga, huo mdomo ni ukusaidiaga wakati kumedhoka. So utakuwa unasema, ewe mdomo wa mshanga, wakati wote nimeashiriwa silaha, uwe unameza, uwe unanisaidia.
Hallelujah.
Mshanga uwe unanisaidia vita katika ulimwengu wa kiroho. Mahali wataungana, wakipatana, waniharibu. Katika kitabu cha Isaia inasema nini? 8 mstari wa 10, wataungana lakini kauli yao Mungu hatakubali itimie. Mungu hatawazuilia wakutane, Mungu hatawazuilia waongee, lakini Biblia inasema kauli yao haitasimama. So usiku wa leo tutatangaza mahali wataungana kinyume nasi. Jehova, kuungana washa waungane, kupigania simu washa wapiganie, kuitana washa waitane, lakini kauli yao mshanga huu nakataa itimie.
Amen.
Maana Biblia inasema ulimeza. Washa mahali watakutana, mshanga unameza kile wameongea. Sasa nataka polepole tutaanzia pande hii. Utakuja tu hapa, usiume mingi maana mshanga sio mingi. Ume tu kidogo, ni kitu tu kidogo ya kushika. Tunaenda kuombea. Tuanzie na pande watu wazima tu. Maana si watu, kama kuna mtoto atashika ni yule mzazi wake hayuko hapa. Sawa? Lakini kama watu, ningetaka watu wazima maana tunafanya kitu ambao mtu anaelewa kile anafanya katika jina la Yesu. Kwa hivyo ningeomba mtu mmoja tuongoze kakolas kamoja tunapochukua mshanga haraka haraka. Tuanzie na hilo. Unauma tu kidogo. Unauma kidogo. My way, tuongoze na kawimbo kidogo wakati watu wanafanya hivyo. Tukuje na line. Mmoja akikuja haraka haraka, hiyo roho ya pili. Roho ya tatu anza kukuja.
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Ah, hiyo ni kitu ya seconds tu, hata haina shida. Kitu ya seconds haina shida hata maliza.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye
Saa hii nataka ukaweze kujiombea maneno yote. Si umesikia ile maneno ilinenwa hapa? Uweze kunena. Hata unajua ile mambo inatendeka kwa maisha yako. Huenda ingine it is the result, kuna mtu alinenea mshanga mahali. Nataka useme ninajifungua. Ninajifungua na hii shida. Ninajifungua na hii shida katika jina la Yesu. Anza kukanusha. Mahali waliandika childless, mahali waliandika shida, mahali walisema utakuwa unapata pesa na hasikusaidii. Anza kukanusha, anza kukanusha, anza kukanusha. Tunakunenea wewe mshanga, tunakunenea wewe mshanga, tunakunenea wewe mshanga, maana uko na masikio, maana uko na masikio. Ukiwa kuna yeyote alishika mshanga, alishika mshanga, akaongelesha maneno kinyume na maisha yangu, kinyume na familia yangu, kinyume na ndoa yangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na kanisa hili, kinyume na madhabahu haya. Mahali walisema hatutaendelea, mahali walisema hatutafanikiwa, mahali walisema hatutainuliwa, mahali walisema hatutapata kibali. Siku ya leo twakanusha maneno yao, twakanusha maneno yao, twakanusha maneno yao, twakanusha maneno yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Biblia inasema kile wawili ama watatu, naomba unisikize, kile wawili ama watatu wataomba na washike na wakubaliane hapa duniani, Baba wetu wa mbinguni atakikubali. Siku ya leo Bwana, tunataka kuomba maombi ya kukubaliana na wapendwa hawa, na tunasimama na hiyo neno lako, ukalifuate ukalitimize. Sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
maneno yote mabaya ilitumiwa kinyume na mimi, aidha washirikina ama watu wanamjua Mungu wakatumia uchawi wa kiroho wakaomba kinyume na mimi, na wakatumia mshanga na wakanena maneno, sitawahi endelea, ama watoto wangu hawatawahi endelea, ama biashara zangu hazitawahi endelea, ama nitaishi maisha ya magonjwa, ama nitakuwa nikipata pesa zenye hazinisaidii.
maneno yote mabaya ilitumiwa kinyume na mimi, ama watu wanamjua wakatumia uchawi wa wakaomba kinyume na wakatumia watoto wangu biashara zangu hazitaendelea, ama nitakuwa nikipata pesa.
Ninaishi maisha ambayo sio yangu, maana wengine walichukua nyota yangu. Siku ya leo ninaiendea nyota yangu, ni lazima ning'ae, ni lazima ning'ae. Kazi za mikono yangu, kazi ya mikono yangu itabarikiwa. Mahali walisema sitafika, ninatangaza nitafika. Kile walisema sitafanyika, ninasema nitafanyika. Siku ya leo, oh earth, oh earth, we mshanga, wewe mshanga, sikiza neno la Bwana. Maneno yote mabaya uliambiwa unifanyie ama ufanyie familia yangu ama ufanyie kazi za mikono yangu, siku ya leo ninayakanusha kwa damu ya Yesu iliyomwagwa kutoka kwa misingi ya dunia. Siku ya leo ninavunja kila maneno walikunenea kinyume nami, kinyume na watoto wangu. Siku ya leo hiyo maneno yote ninaikanusha, na siku ya leo ninajinenea kubarikiwa, ushindi wa Bwana, feva ya Bwana, neema ya Bwana. Watoto wangu wataendelea, watoto wangu wataendelea, biashara zangu zitaendelea. Roho ya utasa haina nguvu juu yangu. Chochote nitawekelea mikono ili nifanye kitaendelea kutoka hapa kwenda mbele. Natangaza, ewe mshanga, sikia neno la Bwana. I am redeemed of the Lord. Mshanga, sikia, I am redeemed of the Lord. Kila laana walikuwa wameninenea, ambao ninajua na sijui, ninatangaza, I am redeemed of the Lord. I'm redeemed of the Lord. Nimekombolewa mimi na familia yangu na kazi za mikono yangu katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na tena kuamini. Kwa dakika moja mshukuru Bwana kwa kukukomboa. Mwambie Bwana.